Hebu nirudie, TFF yampiga stop Kisinda. Hebu nianze tena. TFF yampiga stop Kisinda.
Yes, bwana, kufuatia na mechi ambayo itapigwa siku ya kesho, dabi ya Kariakoo, mechi ambayo itapigwa kati ya Young African na Azam wa Lambalamba ya saa 1 pale kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Mbele yako ni shabiki wa Yanga, shabiki lialia wenye Yanga, bila kumtaja huyu utakuwa umetenda Zambia. Jamaa anaitwa Akili 5000 mbele yako, ndo tunakwenda kupiga naye story kuhusiana na mechi hiyo na masuala mengine yote ambayo yanahusiana na masuala mazima ya Yanga. Blaza, inakuwaje?
Ah, fresh.
Kama kawa.
Kama kawa.
Bwana, kuelekea kwenye mechi dabi ya Kariakoo ya kesho, inasemekana kwamba wana wa Azam wamejipanga kweli kweli. Wewe unahisi mtatoboa kweli?
Kila timu inajipanga kwa sababu mechi ya Azam na Yanga ni mechi kubwa. Ni mechi ambayo Azam hawezi kuibeza Yanga, Yanga pia hawezi kuibeza Azam kwa sababu ni mechi ambayo inatazamwa na watu wengi na ni mechi ya pointi tatu muhimu kwa kila sehemu. Kwa hiyo ni lazima kila mmoja ajipange kwa uwezo wake. Atakayefanya mistake basi huyo ndiye atakaye kufa. Kwa hiyo kama Azam anajipanga ni vizuri, lakini vile vile na sisi kama Yanga tunajiandaa vizuri na mechi, tunajipanga vile vile.
Mzunguko wa pili umekwisha, tumeweza kuona kwamba watani wenu Simba Sports Club wapo juu na wanadai juu kwamba kuna baridi kweli kweli. Nyinyi mnajisikiaje mkiwa kwamba kwa msimu uliopita kuwa hamjawahi kushuka chini, ila kwa mara ya kwanza mmeweza kuwekwa chini? Mnajionaje kama washabiki wa Yanga?
Bro, mi nafikiri kesho tuna mechi muhimu, hatuchezi na Simba. Singelikuwa vema tukazungumzia habari ya mechi ya kesho. Mimi kuizungumzia Simba wakati mechi ni kesho, hiyo ni nidhamu ya uoga. Kwa hiyo mimi naomba ingekuwa vema tuongee kuhusu masuala ya Azam ambao tunacheza nao kesho, ingelikuwa vema zaidi kuliko kuanza Simba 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 Simba. Kitu gani bwana?
Hapawezi kuwa na Yanga basi na kuwa na Simba. Popote pale ambapo Yanga yupo bila shaka Simba lazima atawepo. Simba ni mtani wenu na ndiye mtu ambaye mara nyingi anakuwa anawasumbua sana ninyi. Matokeo ya kesho anaweza akaamua kwamba mkawa juu ya Yanga au mkawaje.
Kabla hujamaliza swali lako, ni lini Simba ameisumbua Yanga?
Hujawahi kuona hiyo?
Ni lini? Nitajie mwaka au tarehe.
Unataka kusema kwamba siku zote kwamba Yanga ni bingwa kwa Simba?
Nitajie mwaka au tarehe ambao Simba ameisumbua Yanga. Nitajie.
Wewe ukumbuki kama isha kutokea hiyo?
Mwaka gani? Mwaka gani? Mimi sijui na sijawahi kushuhudia wala sijawahi kuona. Mimi nipo Yanga karibia miaka isiyopungua 18. Ya 18. Kwa hiyo tangu naanza kuishuhudia Yanga na Simba sijawahi kuona Simba kimsumbua Yanga, lakini sisi tumeshamsumbua vya kutosha. Ya.
Kuelekea kwenye mechi hiyo tumeweza kuona kwamba siku ya leo moja ya magazeti nchini, gazeti la Sport limeweza kuandika kwamba TFF imepiga stop Yanga kumsimamisha kwamba kutoruhusu kucheza kwa Tuisila Kisinda, moja ya sajili ambayo klabu ya Yanga mmeifanya mwishoni kabisa kwenye kufunga usajili huu. Wewe binafsi kwanza hii kauli umeisikia ama hujaisikia?
Kwanza ndo bado asubuhi. Japo niliona kuna, ngoja nione kwenye Instagram nimeona kama kichwa cha habari. Nimeona kama kichwa cha habari, sijui ni gazeti gani lile.
Fungua peji ya Haji Sunday Manara ameposti hiyo kitu.
Haji peji yake hii hapa. TFF yampiga stop Kisinda, Yanga ya charuka, Kambole yatajwa. Toba. Hebu nirudie. TFF yampiga stop Kisinda. Hebu nianze tena. TFF yampiga stop Kisinda. TFF yampiga stop Kisinda.
Ndio. Shilia kwamba mechi ya kesho inaenda kucheza pasi na kuwepo kwa Tuisila Kisinda.
Hebu nirudie tena. TFF yampiga stop Kisinda. Hawa ni TFF, si ndio?
Ndio.
Mimi sioni ajabu sana na wala siwezi kushtuka sana kwa sababu tunajua adui mkubwa wa Yanga ni TFF.
Ifahamike kwamba TFF ndio watu wenye mamlaka ya soka nchini.
Nakwambieje, adui mkubwa wa Yanga ni TFF, kwa sababu Yanga sasa hivi kuna viashiria vingi ambavyo vinaonesha kwamba TFF wanaichukia Yanga. Vitu vingi sana.
Moja vitu hivyo.
Bahati mbaya wanafanya hadharani, na hata katika baadhi ya shughuli zao zinaonesha kabisa wako against na Yanga.
Kwa nini? Kipi ambacho kimetokea mpaka useme kwamba TFF wapo against na Yanga?
Vipo vitu vingi ambavyo vimekuwa vikionesha chuki.
Lakini ifahamike kukataliwa kwa Tuisila Kisinda manake wanadai kwamba jina lake limecheleweshwa kupelekwa kwenye bodi ya ligi.
Hapana bro, sikiliza. Viongozi, kabla sijalizungumzia zaidi, ngoja tuwasubiri viongozi. Watakuja na majibu, watatupatia majibu. Je, ni kweli jina limecheleweshwa au kuna fitna ambazo zinaendelea? Lakini ukweli ni kwamba sina imani na TFF hii kwa vitu vingi ambavyo navionesha, hata matamshi yao yanaonesha kabisa mara nyingi wako against na Yanga. Sijui umeelewa vizuri. Ni vizuri wanachokifanya kwa sababu vyeo ni dhamana. Kwa kuwa vyeo ni dhamana, wao sasa ambao watapita, kuna vitu wanavitengeneza. Mbeleni tutakuwa na chombo cha kuendesha mpira chenye kuja na malengo kwamba tukipata kiongozi wa Yanga aiharibie, tukipata kiongozi wa Simba aiharibie Yanga. Sasa si kitu kizuri bro, umenielewa? Wao walitakiwa wafanye waendeshe mpira bila kuwa na mahaba ambayo yanaegemea upande fulani. Mimi nilishangaa na kushtushwa sana kuona mtu ambaye anasimamia mamlaka ya kuendesha mpira wa nchi hii anamiliki wachezaji. Nilishangaa sana yani sijawahi kuona. Ni sawa sawa, lakini inafikirisha sana.
Kutokucheza kwa Tuisila Kisinda siku ya kesho, unahisi kwamba mtaathirika vipi kama wana Yanga?
Hatutaathirika bro, tumefanya makubwa kabla ya usajili wa Kisinda, tumefanya makubwa, lakini pia Kisinda tunamfahamu vizuri na bahati nzuri uongozi wetu umejitahidi kusajili wachezaji wazuri. Kwa hiyo naamini kabisa hakutakuwa na athara yoyote ambayo itasababisha sisi labda tusipate pointi tatu ama tusipate ushindi. Lakini ukweli ni kwamba angekuwepo mambo yangekuwa vema zaidi, kwa sababu kwa muda mrefu sana tulikuwa hatujamuona Kisinda, lakini kwa sababu anakuja, basi kuna vitu ambavyo kwa namna moja ama nyingine basi alifanyaje, alikuwa anavifanya. Kwa hiyo that why tulikuwa tuna hamu ya kuweza kumuona, lakini wao watakachotunyong'onyesha ni ile tu kumuona na kufurahia basi, lakini hawatatuzuia kwenye kuchukua alama tatu muhimu.
Hebu tuzungumzie comeback ya Tuisila Kisinda. Watu wengi wamekuwa wamembeza, especially wale waliokuwa against nao, namaanisha watu ambao wanaichukia klabu ya Yanga. Watu wengi wamembeza sema kwamba mkimbia riadha amerudi. Hii kauli wewe inakuza vipi?
Nani anayembeza?
Ukiangalia kwenye peji nyingi sana za mitandao watu wanasema kwamba hana lolote huyo, kazi yake kukimbia kimbia, mkimbia riadha.
Fuatilia hao watu wanaoongea hayo maneno ni watu wa timu gani ama ni mashabiki wa timu gani. Ukishafuatilia na ukaona, basi utagundua na utaelewa, haitakusumbua. Yeah.
Na wengine wanasema kwamba kule Berkane Kisinda alikosa namba ndio maana amerudi Yanga.
Ndio maana nakwambia wewe fuatilia uone ni watu gani ambao wanaongea hayo, utajua ni mashabiki wa timu gani. Alafu ukishajua haitakusumbua.